Mambo vipi Mwanza? Kwa majina naitwa Munira Pendeza, almaarufu kama The Loxit Baddest. Siku hii ya wanawake duniani kwangu mimi imekuwa tofauti kwa mara ya kwanza toka nianze kujitambua na kuwa mkubwa kwa upande wangu. Siku ya leo nimeamua kuja kushare pia na wakina mama wenye uhitaji kwa kile kidogo Mwenyezi Mungu alichoweza kunijalia, ndio maana nikaweza kufika hapa. Kwanza kabisa napenda kushukuru idara ya hapa, napenda pia kushukuru Wizara ya Afya, napenda pia kushukuru uongozi wa hospitali kwa kuweza kupokea kile kidogo nilichokuja nacho na kuweza kunipa ruhusa ya kuona wakina mama na watoto. Mungu ameweza kunisaidia kwa kidogo nilichopata kuja kushare na watoto pamoja na wakina mama siku hii pendwa ya wanawake duniani. Pia kabisa napenda kuhamasisha kwa wizara mbalimbali, taasisi, wasanii wenzangu, makampuni mbalimbali kuweza kusaidia Wizara ya Afya katika chochote kidogo walichokuwa nacho kwa watu wenye uhitaji, ambayo pia inaweza ikaleta manufaa mazuri kwa jamii yetu. Nafikiri ni moyo wa upendo, na mimi kama mtoto wa kike, binti ambaye anategemea kuja kuwa mama, pia nimeguswa na kitu hiki, lakini nilikuwa najiuliza nianzie wapi. Ina maana nilikuwa ninatafuta mwanzo, lakini kwa sababu imekuja karibu hii siku ya wanawake duniani ni siku yenye ushawishi mkubwa, nafikiri ni dunia nzima, nikasema nitaanzia hapa hapa. Kwa hiyo ushawishi ulianzia ni moyo wangu wa upendo na imani. Siwezi kusema itakuwa endelevu au itaishia hapa kwa sababu matukio ni mengi, ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo leo Mungu kasaidia, tumeanza pia na watoto hapa hospitali. Tutaendelea na ratiba zingine kila mwezi au kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika kwa muda huo kitafanyika. Cha kwanza ni kumtanguliza Mungu na kuamini ulichonacho. Sio kwamba nimekuja hapa nimeleta vitu vikubwa sana, nafikiri pia nyinyi wenyewe mmeona nimeleta tu kidogo Mwenyezi Mungu alichonisaidia na kunisaidia. Ina maana hata kama wewe uko nyumbani pia huwa kuna nguo inafikia muda labda una mtoto amekua, zimebaki, zimefanyaje, zinakusanya. Unaweza usilete hata hospitali, ukapeleka msikitini, ukapeleka kanisani. Inategemea unasaidia nini, inategemea msaada wako ni nini na ni kitu gani. Mwisho kabisa napenda kushukuru uongozi wa Baddest Gang kufikiria jambo hili linaweza kufanyika siku ya leo. Pia napenda kuwashukuru vyombo vya habari mbalimbali vilivyoweza kufika hapa na kunisapoti. Mwisho kabisa napenda kushukuru watu wote mnaoendelea kunisapoti na kuungana na mimi leo katika siku hii ya wanawake na kutusapoti sisi wanawake. Ya, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emiliana Edward. Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia faraja. Nashukuru sana kwa msaada wenu, na tarehe nyingine kama ya leo naomba muwakumbuke wengine watakao kuwepo kama sisi tulivyokuwa hapa hospitalini, na Mungu awazidishie mlipotoa, waongezee maradufu. Nilikuwa na mshauri aliyetoa msaada huo aendelee hivyo hivyo kuwasaidia na wengine wenye mahitaji zaidi yetu sisi.
Naitwa Marisiana Elo Kofia. Nimefarijika sana kwa huu msaada niliyoupata.
Ndio.
Naomba muendelee tena na huo moyo kujitoa kusaidia kwa kila mtu.
Sawa.
Mimi cha kumshauri tu aendelee na huo huo moyo wa kusaidia, kama hivi leo alivyotusaidia sisi, asaidie tena na wengine.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.